Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobetto baada ya jana kuposti video mbalimbali akionyesha gari lake aliyozawadiwa na mchumba wake, lakini mchumba wake huyo alimficha. Lakini wambea bana wamekuja na kuanza kuzungumza na wamefukunyua fukunyua na kugundua ya kwamba zawadi hiyo Hamisa Mobetto kapewa na nani bana? Moja ya mastori ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba RICK Ross kampa Hamisa Mobetto Range Rover bana. RICK Ross kampa Hamisa Mobetto Range Rover. Hamisa Mobetto ni mwanamama maarufu nchini Tanzania ambaye amesema anajisikia kutokwa na machozi baada ya kufanyiwa surprise ya nguvu kupewa gari la kifahari aina ya Range Rover. Unaona bana, Hamisa ameshare video za gari lake hilo jipya na kuandika yani kuna mwanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi. Yani kuna mwanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi hapa. Thank you your baby. Let me cry. Thank you for show me that true love. You have been nothing but the best thing that have every very happy. That is a very happy to me. Nakupenda we roho yangu, we kwako sijiwezi. Oho my love. Baadhi ya wafuasi wa Hamisa wanahoji ni nani aliyempa zawadi hiyo ya Range. Baadhi ya wafuasi wa Hamisa wanahoji ni nani aliyempa zawadi hiyo ya Range, huku wengine wakidai kuwa ni rapa wa Marekani RICK Ross ambaye mara kadhaa amekiri kumzimia mwanamke huyo bana. Mwanamke huyo ambaye ni Hamisa Mobetto bana. Moja ya video ambayo ameishare Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha jinsi gani amepewa hilo gari na mpenzi wake. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaweka komenti kwenye ukurasa huu. Huyu hapa alikuja akasema kwamba sikutaka kujitambulisha mapema hivi, ila nimekerwa na watu waliomtaja RICK Ross wakati mimi ndo niliyemnunulia gari Hamisa. Sikutaka kujitambulisha mapema, ila amekerwa na kitendo cha watu waliomtaja RICK Ross wakati yeye ndo akamnunulia gari hilo bana Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kumbe vitu ndivyo huonyesha, kumbe vitu ndo huonyesha mapenzi da, kwa hiyo wasionavyo imekula kwao. Kumbe vitu ndo huonyesha jinsi gani unampenda mpenzi wako. Kwa hiyo ambao watu hawana bana, imekula kwao. Upendo wa kweli haupo kwenye vitu dada, usijidanganye. Upendo wa kweli haupo kwenye vitu dada, usijidanganye. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba shemeji RICK Ross aongezewe ulinzi jamani. Kwa maana wabongo tunawajua tabia zao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mpogoro huyo. Lakini huyu hapa alikuja akaandika kwamba sasa mnauliza nani kampa wakati mnamuona. Sasa mnauliza nani kampa wakati mnamuona. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwishowe tutaambiwa linadaiwa. Mwishowe tutaambiwa linadaiwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nyie amkeni, amkeni, dada yetu kazawadiwa na mchumba wake RICK Ross Range bana, kama ya Kajala. Lakini huyu hapa alikuja RICK Ross Mr Uchebe waga hatoi gari za kimaskini. RICK Ross Mr Uchebe waga hatoi gari za kimaskini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika inaonekana unapendwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ka nyie mmejuaje kama ni RICK Ross ndo kampa? Ka nyie mmejuaje kama ni RICK Ross ndo kampa? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba RICK Ross aweke na wimbo wa Jay Melody, akaweka emoji za kucheka bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yupo ana shuti video yake, acheni kutufanya wajinga. Yupo ana shuti video yake, acheni kutufanya wajinga. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba itachukua muda mrefu sana wabongo kutoka kimaisha. Itachukua muda mrefu sana wabongo kutoka kimaisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona kama kajizawadia mwenyewe, tuonyesheni behind the scene muone, lakini tuonyesheni behind the scene. Lakini huyu hapa alikuja mashallah, bigi sana Hamisa. Bigi sana Hamisa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, bweka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.